Good morning, vitu vya ndani asubuhi ya leo tunakumbuka bwana, mwaka mmoja tarehe 17 ya Machi mwaka 2021 ndio tulipata taarifa wote hapa kwamba hayati Dr. John Pombe Magufuli ndio hivyo tena ameshatangulia. Leo hii tutakupa fursa kwamba tunapoadhimisha mwaka mmoja toka atutoke, unamkumbuka kwa mazuri yapi? Ya, utamkumbuka kwa mazuri gani? Na message kwa kweli, message naona leo zinavunja rekodi. Huyu anasema Malugu Ndimila, niko Mwauchumu Simiyu, JPM namkumbuka kwa haya. Alirudisha nidhamu kazini na maofisini, alidhibiti rushwa kwa kiasi kikubwa, alijali wanyonge, aliimarisha ulipaji wa kodi, alikuwa mwenye kusikiliza kero za wananchi na kutoa maamuzi papo hapo bila ya kusubiri tu hapa majibu. Kwa ujumla alikuwa rais wa wanyonge. JPM, lala salama na kwa amani.
Hapo hapo alikuwa ni mtetezi sana wa wanyonge. Kama unakumbuka mwaka 2018 kuna mwanamke mmoja alimlilia Rais Magufuli kutokana na kushambuliwa kwake na kukosa haki ya kisheria, na hayati Magufuli alitoa maagizo. Ilikuwa hivi, kama umesahau tukukumbushe kidogo.
Baada ya kusema haya, sasa ninawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Asante sana.
Asante. Makofi tena.
Hebu mumwache huyo mama aje aeleze. Mnasikia? Muacheni huyo mama aje aeleze shida yake. Mpeni maiki. Mpeni maiki huyo mama nimsikilize shida yake. Mpelekeni maiki pale.
Shukuru sana.
Zungumza mama, taja jina lako. Mumwache azungumze, mwache azungumze. Sogea hapa mama mbele, sogea hapa mbele. Haya mama usilie. Haya zungumza mama hapa shida yako. Mimi nakusikiliza, nilichaguliwa na watu wote wakiwepo watu wenye shida. Mwacheni huyo mama azungumze shida yake.
Mheshimiwa, mimi naitwa Salma Koli Sanga. Mheshimiwa, nilishambuliwa mwaka jana mwezi wa 3 tarehe 12. Mheshimiwa, tukio hilo la kushambuliwa lilisababisha nimeuliwa kiumbe changu kilichokuwa tumboni kina miezi 5 na wiki 2. Mheshimiwa, tukio hilo limesababisha nimetolewa kizazi changu. Mheshimiwa, mimi na watoto na hapa nilipo bado mgonjwa. Mheshimiwa, mimi na familia inanitegemea, nilikuwa mjasiriamali najishughulisha na shughuli ndogo ndogo. Mheshimiwa, kesi haijanitendea haki, mahakama haijanitendea haki. Nalia kwako Mheshimiwa, naomba msaada unisaidie Mheshimiwa. Mimi na familia inanitegemea baba yangu. Najua wewe ni mpenda haki baba.
Haya, ulishambuliwa na nani mama?
Nilishambuliwa na kijana mmoja anaitwa Musa ambaye amemuua binamu yangu mimi wa kufikia, ambaye alimpiga pia wa binamu yangu akaja kumtupa kwetu. Baada ya kumuuliza pia nami akanipiga, akanishambulia sana na kunikanyaga. Mheshimiwa, nimekosa haki ya kisheria.
Haya, nimekusikia. RPC yuko wapi wa Iringa? Haya,
Unasikia papo hapo, no kusubiri.
Tit for tat. Rest in peace Magufuli. Leo ni mwaka mmoja tangu atutoke hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Wewe unamkumbuka kwa mema yapi? Endelea kutuma maoni yako. Kumbuka kwenye mitandao yetu ya kijamii tunapokea maoni yenu vile vile, Twitter, Instagram, handle zetu ni
At Supa Breakfast, yani SUPABREAKFAST. Longa, lakini kumbuka tumia lugha ya staha. The interview. Hiyo tangazo umelisikia, wanawake vinara, oye wanawake pigeni vigelegele.
mabanda ni 30 tu, kwa hiyo wahi sasa kubuki ya kwako. Kumbuka ni kongamano pamoja na maonyesho ya bidhaa mbalimbali zinazotengenezwa na akina mama peke yake.
That's right. Na ni Jumamosi hii hapo Azura Beach Club. Sasa basi, hey, umesikia wadhamini pale? Imedhaminiwa na Konyagi. Asante sana. Tunaye katika kiwanda chote hicho. Kiwanda kinaitwa Tanzania Distilleries Limited.
Distilleries.
Mara nyingi tunajua kwa chapa hii hapa Konyagi kusema ni ya muda mrefu sana, lakini tuko naye leo commercial director, yani ni mkurugenzi kutoka Tanzania Distilleries Limited. Yeye anaitwa Timea Chogo. Karibu sana Timea.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Sisi hatusemagi pole na kazi, tunasema hongera kwa kazi.
Asante.
Hongera sana. Sisi kama EATV na EA Radio huu mwezi wote huu tunatambua mchango mwanamke katika maendeleo nchini Tanzania and ni kibiashara na katika uongozi. And that's why we have this thing inaitwa Mwanamke Kinara 2022. On Saturday kuna event kubwa tu, kongamano pamoja na maonyesho yanafanyika hapo Azura. Lakini kwenye kutambua mchango wa mwanamke kwenye ngazi ya uongozi, Wewe ni mmojawapo wa vinara wetu because nafasi uliokuwa nayo commercial director ni mwanamke wa kwanza kushika hiyo nafasi.
Toka mwaka 1970.
Miaka 40 imepita, hakuna mwanamke ambaye kaa kwenye hicho kiti. So wewe ndio wa kwanza, tunakutambua kama kinara. Karibu sana, heshima kwako.
Asanteni sana, nashukuru.
Hashtag ni breaking the bias au kwa Kiswahili ni vunja kasumba tuseme, si ndio?
Yes.
Sasa kwanza kufika hapo ulipofika. Nao wewe ni mwanamke na unaongoza wanaume pamoja na wanawake. Unasimamia watu wafanyikazi kama wangapi hivi ambao labda unawasimamia?
Tanzania Distilleries tuna wafanyakazi karibu 125 kama direct employees, tukiongeza indirect tuna kama wafanyakazi 400 kwenye kiwanda chetu.
Safi safi, na turudi nyuma kidogo kwamba Tanzania Distilleries ni iko ndani, iko ni moja katika kampuni ambazo iko na Tanzania Breweries Limited.
Yes, it's part of TBL Group ambayo ni part of our bigger family AB InBev ambayo ni number one manufacturer duniani wa bia.
Okay.
Tukiangalia ukubwa wa kampuni because yani uko ndani ya Tanzania Distilleries, ukubwa wa kampuni, I know kwamba jumla mnaajiri kama watu wangapi?
Direct employees for TBL Group ni kama labda 1500 hivi, lakini tukiangalia indirect plus direct hires tunatengeneza ajira karibu ya milioni 1 Tanzania.
Ooh.
That's massive.
Yes.
Yeah, wenye ni top taxpayers. Yani kwenye issue ya yani TRA pale mnaingia mlango wa nyuma.
Ya, walipa kodi wazuri sana.
Au mnakuja kwenu
Wanafuatwa.
unafuatwa. Na okay, let's look at upande wa kina mama. Kuna programs zozote zile ambazo Tanzania Distilleries hufanya kwa ajili ya kujaribu kuinua akina mama?
Yeah, actually ninaweza nikasema programu yetu moja kubwa kama ulivyo mention, watu wengi wanaifahamu Tanzania Distilleries kama Konyagi, of course ndio flagship brand yetu. Lakini ukiachana na Konyagi, zaidi ya hapo tuna produce Dodoma Wines. So katika Dodoma Wines na kuwawezesha grape farmers, Tanzania Distilleries na TBL Group tulipilot mwaka jana na Minister of Agriculture pamoja na wakulima wa zabibu.
Ndio.
So tunafanya direct contracting ambapo mwaka jana yenyewe tulinunua kama tani 233, so tulitumia kama milioni 350 katika kununua zabibu kuweza kutengeneza mchuzi wa Dodoma Wine. Na mwaka huu tunategemea kwamba tutawekeza kama tani 1500, na lengo letu kubwa ni kuwawezesha wanawake ambao wako katika grape farming, grape farmers at least 30 to 40% ili tuweze kuwasupport na wao kukua.
Okay, wow.
Big up sana. Mimi namjua mtu mmoja, mwanamke mmoja ambaye na yeye analima zabibu huko kwa Dodoma. And always anatabasamu. Pengine kuna sababu hiyo. Na tukiangalia uwiano baina, unajua tunajaribu kuvunja ile issue ya mfumo dume na issue ya diversity and inclusion, sijui tunasemaga Kiswahili kwamba kujaribu kuweka uwiano sawa baina ya wanaume na wanawake, si ndio?
Ndio.
Ikoje na mnaiattack vipi au mnaiweka vipi?
Okay, so kama TBL Group na AB InBev kwa ujumla, to be honest, kweli tuna advocate for diversity and inclusion. Nikikupa tu mfano, kwa mfano sasa hivi kwenye senior management asilimia 64 ya viongozi kwenye kampuni ni wanawake.
Wow.
I see.
Na yeah, kwa hiyo I think it's a big step, sio tu kuongea kuhusu diversity and inclusion but actually doing the legwork.
64.
Na pia ukiangalia industry yetu ilivyo ni manufacturing, na manufacturing industry most of the time iko dominated na wanaume, lakini kwetu pale TBL Group we have heads of logistics department ni mwanamke, kuna wanawake pale pia TDL, na hata madereva wa haya magari yetu wanaotransport bidhaa, exactly.
No, wanaume. Nice. Malori makubwa yale.
Kwa hiyo pia hapo kabisa.
Uko fiti.
Kwa hiyo hatuongelei tu hilo swala, na kitu kingine kikubwa pia kama directors hata management wa kampuni, tukiwa tunajaribu kuajiri au tumetangaza kazi, tunajitahidi angalau kwamba asilimia 50 ya CVs tunazopokea ziwe za wanawake pia, ili tupatiane fair opportunity ya kuweza ku drive hii agenda ya diversity and inclusion.
Wahitimu wa kike mmesikia hiyo? Ehe.
Fursa.
Fursa zipo.
Saa zingine na wewe unajipoksi au unajisogeza karibu na mtu ambaye anafuata sera fulani za kukupendelea, kwamba unajaribu kuvunja kasumba, breaking the bias, kwamba sasa wao wako serious na wanaonyesha.
Yes.
Watu wengine nimegundua kwenye interview huwa hawafanyi research, hata ku Google kampuni nimegundua, si ndio? Lakini hayo ni mazuri, lakini tuingilie wewe kama as an individual, ni challenges zipi ambazo unazipata au unaziface katika kazi yako na katika kufikia hatua ambayo umefikia?
Changamoto ni nyingi, of course kufikia ambapo nimefikia, to be honest, hizi bias tunazozizungumza coming through kwenye career, unakutana nazo, nimekutana nazo nyingi. Tuseme nilipoanzia career yangu, some 10 12 years ago, kuna changamoto ukiingia kwenye leadership roles. Mtu anaweza akasema, "Ah, mbona huyu ni kijana tu, ni mtoto hajafikisha, anajua nini, unajua, atatuongoza vipi?"
Anajua nini?
Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto kama hizo, where you're also leading watu ambao wamekuzidi umri, ukiachana tu sio tu kusema kwamba wanaume, lakini kwa ujumla, kwa sababu I think hata biases sio tu kwamba ziko kwa upande tu wa wanaume, hata sisi wanawake sometimes tunakuwa na biases towards one another, unconscious. Lakini hizo changamoto, the way nilivyoona how I overcame them, kwa kifupi ni ningesema labda nilivyokuwa nimelelewa na wazazi wangu. Sisi nyumbani kwetu ni wasichana tupu. My dad is a traditional man coming from a traditional Tanzanian family.
Mko wasichana wangapi?
Watatu. Kwa hiyo tangu tunakuwa, unajua ile kwamba kwa nini una invest kwenye elimu kwenye watoto wa kike au wataondoka tu, kwa nini usimpeleke tu labda shule ya kawaida, au kwa nini una invest?
Atakuja kuolewa tu.
Yes, atakuja kuolewa, ataondoka. So I think kwamba kuona hiyo growing up kwamba one, I have a strong mother, na pili kwamba baba mwenyewe alikuwa hicho kitu akisimamia, yani ni kwamba always, no, I will do what's best, and the most alikuwa anasema, "Bwana, mimi tunaweza tukawapatia ni elimu ili uweze kusimama mwenyewe." So I think building that confidence at that early age na kukuwezesha ilitusaidia. Na mimi mwenyewe personally hata nilikuwa nimeingia kwenye kazi mpya, bado ni kijana, labda sina ile umri ambao watu muda mwingi wana associate umri na experience. Ndio ilikuwa inanipa confidence ya kwamba just keep working hard, mwisho wa siku do the right thing and let your work show.
Yes.
So that's sort of the attitude ambayo nimebeba na mimi mpaka ninapofika, na sio kusema kwamba hata nilipo kwenye position yangu leo haimaanishi kwamba changamoto zimeisha. It's an ongoing conversation daily, lakini nadhani cha muhimu tu ni kwamba uwe aware na ambapo unaona labda kitu sio sahihi, sio lazima tu kiwe kwangu au hata kwa mfanyakazi mwenzio, is to speak up and to try and correct that.
Tukirudi nyuma kama miaka 10 to that, turudi kwenye ule wakati ulipoanza kufanya kazi, your first job, ukilinganisha wakati ule na sasa hivi, hizi kasumba ambazo mwanamke anakutana nazo kwenye eneo la kazi, how bad is it?
Yeah.
How much better is it? How much worse is it?
So labda niseme I'm fortunate enough to work kwenye kampuni ambayo ina respect, kama nilivyosema, diversity and inclusion. Kwa hiyo jinsi values tulizonazo ndani ya kampuni zinasaidia kusupport, ambapo for example as a woman sauti yako inasikika ukiwa kwenye mikutano, unaweza ukafanya decision making. Lakini with that said, nadhani in general tunajitahidi. I mean, the world is changing, different people, different female leaders wanajaribu kuinvest to break the bias, but I think bado we have a long way to go. And I think ni kitu ambacho inabidi tu tuendelee kukifanyia kazi, kwa sababu muda napo unavyoenda vitu vinabadilika. So sio necessarily labda changamoto ile tuliyokuwa nayo labda before ilikuwa kupata tu ile kazi, lakini je, sasa umepata, you are in this male dominated industry for example, now what? Of course inakuwa changamoto mpya tena tofauti ambazo
Unafanyaje?
Lazima udeliver vile vile.
napambana nazo. Correct.
Je, taifa letu kuongozwa na rais wa kike, je, imesaidia the cause? Unaona tofauti kwenye kazi, mazingira ya kazini?
Yeah, I think Mheshimiwa Rais, yani Leader of the country kuwa mwanamke, I believe imeleta narrative nzuri sana, especially kwenye culture zetu za Kiafrika, za Tanzania, kwamba we are championing women, wanawake pia wanaweza. Na I think from that we've also gotten a lot of support pia from wanaume, kaka zetu, wajomba, fathers, to rally behind hiyo narrative ya kwamba pia wanawake wanaweza na kuwapatia fursa zaidi. Na hata pia I think ina encourage wanawake ambao labda walikuwa na shy away kufanya vitu fulani, sasa kumuona rais mheshimiwa yupo pale juu na pia anapambania equal rights for women, inasaidia pia wanawake wengi kupata ile confidence, kujaribu, kujiamini na kujaribu.
Kujiamini zaidi.
Yes.
Umezungumzia ngazi ya kwanza kwamba wazazi ndio walikuwa yani influencers wako wakubwa katika kukufanya ujiamini na uone kwamba inawezekana na kukupa mwongozo. Sasa hapa katikati, wakati unakuwa, wakati unasoma, wakati pengine umeingia kazi za kwanza ya pili, kuna kitu inaitwa mentor. Mentor ni mtu ambaye anakuguide, umlipi hela, lakini ni mtaalam katika maeneo fulani na anakusaidia na kushika mkono tuseme. Je, wewe ulishika mkono kwa wakati gani? Yani yule ambaye alikuinfluence sana ukasema da, huyu bila huyu kwa kweli nathamini sana jinsi alivyonichangia.
Yeah, I think the first mentor ambayo naweza nikakumbuka actually tulikuwa ni colleagues at par wakati nilikuwa bado nafanya kazi telecoms, na nilikuwa nimefanya, yes, kwenye kampuni za simu, na nilikuwa nimefanya kazi muda mrefu kwenye idara ya customer service, na nilikuwa na passion katika masuala labda ya marketing na corporate marketing na vitu kama hivyo.
Kampuni ya simu.
So, ila nafasi kwa muda ule kwenye kampuni iliyokuwepo, hakuwa nafasi kwenye level ambayo niliyokuwepo, let's say as a senior manager. So kwenye department, kitengo cha mwenzangu huyo ambayo tulikuwa naye, alikuwa na manage corporate, alikuwa na opening ambayo ilikuwa slightly junior role, lakini nikawaza nikasema, nikabidi nishauriane naye nimuulize, sawa kama rafiki yangu, lakini now I'm talking, naomba career advice type thing. I want to apply for this role, nataka hii kazi. Wewe unanishauri vipi? Kwa sababu aspiration yangu nataka mwelekeo wangu wa career direction ubadilike kidogo. Nina passion upande wa marketing na business development na vitu kama hivyo. Yeah, akaniangalia akasema, "Wow, you'd be a perfect fit." Akanishauri tu, ila pia akajaribu kuniguide kwa sababu around that kitengo nilichokuwa naongoza kwa kipindi kile, I think ni ushauri tu ule how to manage the conversation na viongozi. Kwa hiyo kama CEO na nini, kwamba okay, umekaa ni head of kitengo, lakini sasa hivi unataka kwenda kufanya kazi chini ya mwenzio ambayo mko level moja.
Idara tofauti.
Kwa hiyo kidogo ilikuwa ni changamoto kujaribu kuelezea, lakini aliniguide, akanishauri jinsi ya kuapproach, na mimi nikachukua confidence sababu nilikuwa na passion na nilichokuwa nakitaka. At that point option ilikuwa either nibadilishe my direction au nitafute kazi sehemu nyingine. So nikaweza kumwelezea, nikamwambia, bwana, unajua katika kazi kuna kujifunza na kufanya kile pia ambacho kinakupa passion na bado I'll keep adding value to the business niliyopo. It's just kwenye sehemu nyingine.
I am hearing focus. Yaani umelenga, unajua nataka nini, naenda pale.
Na maomba ushauri.
Cheo naweza nikashushwa cheo, ni junior role, lakini nataka ile idara, nataka kuingia kwenye hii sekta.
Niko tayari kujifunza.
Umeona? Sasa kama wewe ni mhitimu na ni msichana, mwanamke ambaye unakaa unajiuliza hivi ninavyofanya ni sawa, lazima uwe tayari kusacrifice focus unachokitaka, lengo unapotaka kwenda, alafu uwe tayari kujinyima, kwa sababu mwisho wa siku unakoelekea ndio cha msingi kuliko unakopita.
Correct.
Very interesting journey. Tukiongelea biashara kidogo, tumezungumza changamoto zako mwenyewe unavyoface wewe kama Timea. Lakini kama kampuni, au sio? Maybe ni changamoto zipi ambazo maybe kampuni inaweza ikaface hapa na pale?
Well, nikizungumzia tu kampuni ya tuseme kwenye Tanzania Distilleries, nadhani changamoto kubwa iliyopo na sio tu kwa Tanzania Distilleries, nadhani ni kwa wafanya biashara ambao pia wako kwenye sekta hii. Ni challenge tu kubwa naweza nikasema ni swala la bidhaa bandia, counterfeit niseme. Yeah, kwa sababu tukiangalia soko tunaona kama asilimia 55 la soko la kwa mfano spirits ni illicit products, counterfeit, bidhaa bandia. So ningesema labda changamoto kubwa ni kwa upande huo, lakini With that said, pia serikali, watu kama FCC, TBS wanatupatia ushirikiano katika kujaribu ku address swala hili, kwa sababu pia masuala ya counterfeit unajua they lead to loss of mapato pia, right?
Tumeona hapo 1.2 trillion inapotea kwa ajili ya watu ambao hivi viwanda vidogo vidogo vya kimagendo hivi.
Kwenye gazeti leo ilikuwepo. Yaani kuna asilimia kubwa sana ya bidhaa bandia sokoni, watu hawajui wanatumia ni bidhaa bandia.
Alafu sasa ndio unasikia mtu uona tatizo kwenye ini, na tatizo kwenye kibofu, na tatizo kwenye nini.
Wagonjwa wa figo wanaongezeka kila kukicha, unajiuliza imekuwaje?
Ndio hiyo mambo ya hakiki stamp hiyo. Mimi sasa hivi kila sehemu nikienda namwambia hebu lete kwanza stika iko, hebu chwep, nikiangalia hapo nasema sawa, fungua.
Hii iko vizuri.
Na hiyo ni baadhi ya ni changamoto katika tasnia yako, lakini mimi sikujua kwamba kumbe mnapiga bonge la export.
Ndio.
Vinywaji vinaenda nje ya taifa letu hili hapa.
Yes. Ni kweli. Export ni
Mnapeleka wapi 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 na wapi?
So export tuna soko la Kenya, tuna export konyagi Kenya, Zambia na Rwanda. Tunategemea hopefully tutaingia hata masoko mengine ya Afrika kama Burundi, labda hata Congo na even maybe outside of Africa. Kwa hiyo yes, kwa sasa hivi pia tunafanya export. Pombe yetu nadhani kutokana na heritage ni spirit ambayo imekubalika na nadhani our existence pia kwenye hii industry ya kuwepo zaidi ya miaka 50 pia it shows the confidence ambao consumers wetu wanazo pia kwenye bidhaa yetu.
Mbona
Yes.
Mimi nikienda Nairobi kuna jamaa anaambiwa nasikiza. Anataka vitu hivi viwili tu. Moja ni kahawa, nyingine ni nyagi.
na nyingine ni
Hivi ile kulaza ile mezani ile ni kwamba ni physics hii ni nini yani, au ni taratibu au kuna yani ni nini yani ni tamaduni ile.
ka utamaduni tu.
Nadhani tu ni utamaduni tu ambao consumers wamependa, yani ni pato vile, unajua ukiilaza kwanza unaipiga ile konyagi kwa nyuma, kale unafungua cap, ukimaliza unalaza and unaenjoy pamoja na rafiki zako na friends, yeah.
Alafu ndio unafungua.
Oh man, that's so interesting yani. Unajua kuongoza kampuni katika kampuni kama hii ambayo ina deal na vitu ambavyo vinafanya watu wasahau changamoto za maisha kwa muda.
Ah, acha tu. Bana, leo ni siku ambayo it's a year tangu tumpoteze Rais Magufuli, na leo tulikuwa tunauliza wasikilizaji wetu kwamba okay, ni mwaka mmoja tangu atangulie mbele za haki, unamkumbukaje Magufuli? Mema yake yapi unayakumbuka? In your highlights unakumbuka nini?
Kusema ukweli nadhani kikubwa kuna ni nidhamu ya kazi kama nadhani one of the listeners pia amesema, na pia ule mkazo around kodi, kulipa kodi, kuensure mapato, watu wanafanya biashara halali. I think hivyo ni viwili vikubwa, na pia sasa hivi karibuni, sio muda mwingi uliopita, tulifungulia daraja letu la Tanzanite.
Yes.
Limefanya maisha yangu yamekuwa mepesi zaidi niseme, kwa sababu ile foleni tulikuwa tunaipata pale Selander kwa kweli ilikuwa sometimes
Mepesi.
Shida.
ilikuwa shida. Kwa hiyo kwa hilo pia tunashukuru.
Yeah.
Yeah.
Nice.
Mi na jamaa yangu moja alikuwa na meza kabisa Panado.
Miundombinu.
Yaani anajiandaa kisaikolojia kwa ajili ya kasheshe atakazozikuta kule ndani.
Nitaumwa kichwa. Sijaanza kuumwa kichwa lakini nitaumwa. Ngoja ni
Lakini nitaumwa, acha nianze sasa hivi nikifika pale.
angalizo, usijaribu kufanya hivyo, haishauriwi na daktari. Oh, it was a pleasure to have you. Kitu kingine. So tuna kama East Africa TV na EastAfricaRadio tunasherekea, tunatambua mchango wa mwanamke kwenye uongozi na biashara nchini Tanzania. Kwa mtazamo wako wewe, kinara wako ambaye ukisema highlight kwenye either business ama uongozi, utam highlight nani?
Tanzania au duniani kote?
Popote pale.
Anyway, hatuchagui, hatubagui.
Okay.
Kinara wako ni nani?
To be honest, I think ni Angela Merkel.
Angela Merkel,
Ah, the German Chancellor, aliyekuwa
Yes.
strong woman.
chancellor, yes.
So I think, yeah, huyo ndio naweza nikasema kwangu mimi ni kinara wangu. Ana exert vitu ambavyo confidence, unajua anavyoongeza, anavyokuwa anaongoza, not only her country lakini pia ile EU. Really she was a force to be reckoned with na vitu alivyofanya.
Afu mimi napenda sana hata vile alivyokuwa akiishi Nyumbani kwake.
Exactly.
Very frugal, very
Very humble.
Simple.
frugal.
Yani ukimwona hivi unaweza kuhisi kwamba unajua kama unaenda kumtembelea unaweza kupisha nyumba ukasema mbona nyumba yenyewe iko wapi? Mbona kama yani anaishi kitaratibu, anasema hata mimi wakati mwingine nampikia mume wangu nini.
Anasafisha nyumba mwenyewe.
And last but not least, kuna binti hivi sasa anakusikiliza, amewasha EastAfricaRadio, anasikiliza Supa Breakfast na anasikia tumekaa na commercial director wa Tanzania Distilleries Limited, mwanamke, na anajiuliza wow, ningependa kufika pale, lakini hajui pa kuanzia au hajui cha kutegemea kwenye hiyo safari. Una kipi cha kumwambia msichana kama huyo who aspires to do what you have done and maybe even exceed that?
Mimi ningesema cha kwanza kikubwa, dream big. Anything is possible. Safari ni ngumu of course, lakini cha muhimu na cha msingi ningesema cha kwanza, be your own cheerleader.
Usisubiri kusifiwa.
Kabla exactly, be your own cheerleader. Na baada ya pale, of course, kwenye hizi journey kama Evans had highlighted, ni muhimu kuwa na stakeholders mbalimbali kama ni mentor ama certain figures, strong figures, washauri kwenye maisha yako ambao pia wanaweza wakakuguide na pia kukusupport na kusaidia kufungua milango.
Washauri.
Yeah, that's what I would say.
Asante sana.
Commendable sana. Tunashukuru sana.
Timea Chogo, it was a pleasure to have you. Huyo ni commercial director, mkurugenzi wa,
Tanzania Distilleries ni commercial director.
yeah, I'm looking for how to, I'm thinking on air.
Tutapata tabu hapa. Biashara biashara hivi nini.
Yes, mkurugenzi wa biashara.
Tanzania Distilleries ambayo ni moja katika makampuni ndani ya TBL Group ambayo iko ndani ya AB InBev.
Yes.
Tunashukuru sana largest taxpayers, kwa unachangia serikali, lakini unachangia vile vile katika kulegeza ugumu wa maisha hapa na pale kwa kuleta vinywaji ambavyo vinafanya tusahau changamoto.
Kwa niaba ya wanawake na wasichana wote ambao wamehamasika na uwepo wako kwenye Supa Breakfast, naomba niseme asante kwa niaba yao, lakini pia kwa niaba ya production team yetu nawashukuru sana wale wote ambao wamesikiliza hichi kipindi tangu tulipoanza, waliochangia kwa kutuma message, voice note, kupiga simu. Thank you for being with us. On behalf of Chris Lugoe, team ya production, Wandera, Rosemary, Anna Sombida, Samson Charles, Ibra Kasuga, mimi naitwa Bobby Mongi. You can catch me on Instagram na Twitter, pamoja na YouTube ni BOBBYMONGI.
Mimi nipate katika app ya Mange, oh sorry. Mimi nipate katika Twitter, Instagram, naitwa Evans Bukuku, EVANSBUKUKU.
Hadi kesho tena, tuwatakieni asubuhi njema na mchana mwema. Kumbukeni lakini wanawake vinara wa Mamamia ndio wanaofuata baada ya saa 4. Good morning to you, have a blessed day.